Kutoka uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo andiko ambako ilipigwa mbunge kali. Moja mchezo ambao nilikwambia hapa ya kwamba ni mchezo mzuri sana kutazama. Kwa hiyo kama hujapata nafasi ya kutazama basi umekosa moja burudani nzuri sana. Lakini Dara Sports tuko tayari kwa ajili ya kupa updates kuhusiana na nini ambacho kimetokea katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mnyama Simba ameunguruma kweli kweli mnamo kipindi cha pili cha mchezo mara baada ya kutanguliwa goli moja na maafande JKT Tanzania, mbungi ikanoga kweli kweli. Jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Hasani Sadamu. Ni wakati mwingine tena ambao tunakutana kwa ajili ya kupeana taarifa nyingine nzuri ya kimichezo ambayo humu ndani mashabiki wa Simba wanaifurahia kweli kweli, ila inaumiza sana upande wa pili, maana wao ndo walianza kushangilia kuliko JKT wenyewe. Bana, nakukumbusha kuhusiana na Tanais, mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa kabisa. Wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel karibu na mitaa ya Riverside, maeneo ya kujidai sana. Kama hivi weekendi ni muda mzuri sana wa kuwatafuta Tanais, uulizie kuhusiana na bidhaa zao, wako salama na wanakukaribisha. Na kukumbusha ya kwamba mpira wa miguu kuna stress kweli kweli. Kama unataka kuzijua stress zilivyo, waulize Simba wakati ambao wametanguliwa goli. Kuna watu ambao walikuwa wanafurahia kweli kweli, wao wakasema leo ndo muda mzuri wa kwenda kucheza pool table ambazo zimetengenezwa na Tanais. Lakini sasa hivi tunavyozungumza, huenda Simba ya mashabiki wao mara baada ya mbungi kukamilika, basi wao ndio wana haja kubwa sana ya kutaka kujua Tanais pool table zao ziko za namna gani. Bana, karibu ndani ya Dara Sports. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Hasani Sadamu. Mchezo kati ya Simba pamoja na JKT Tanzania umetamatika, mnyama anaunguruma.
Kuna caption moja nimeisoma mahali mtu ameandika kwamba hii ndio ilikuwa mechi bora tangu mechi ligi ianze ya NBC. Sijui unakubaliana naye?
Kila mtu ana mtazamo wake.
Wewe ukubaliana naye kwamba inawezekana ndio mechi bora ya msimu?
Maana yake nina kazi ya kwanza
Kwenye mechi ngapi sasa? Ina maana ni mzunguko wa sita, si ndio? Wa Simba akiwa anacheza mzunguko wa mechi yake ya tatu, lakini kuna wengine wanacheza mechi yao ya sita, anakwambia ndio mechi bora kwenye mzunguko hadi huu wa sita. Wewe ukubaliani naye?
Hapana, kila mtu ana mawazo yake kuhusiana na mpira wa miguu.
Naam.
Ndio maana ukawa ni mchezo wa wazi. Kila mtu anatazama.
Naam. Ana mawazo yake.
Bwana, tuanze kwanza kwa kulitazama goli la pili ambalo mnyama Simba amelifunga. Sisi Dara Sports tulikuwepo pale, tunautazama mchezo kwa makini.
Naam.
Tunayo ya kuwaeleza na kuwaaminisha watu wale ambao wanasema ya kwamba halikuwa goli halali. Kwa kumtazama Jonathan Sowah, nafasi aliyokuwepo inatafsirika kama ilikuwa ni offside, lakini mwamuzi akameza filimbi.
Naam. Na mkimwangalia Jonathan Sowah kwanza, wakati Morris Abraham aliyetoa pasi ya goli kwanza, Morris Abraham ndo alitoa pasi ya goli. Wakati anatoa pasi ya goli, mabeki wawili wa JKT Tanzania walikuwa waliugusa mpira kabla Jonathan Sowah ambaye alikuwa kwenye nafasi kuucheza mpira. Mwamuzi anachokitafsiri, ukiangalia kwanza, tuangalie kanuni ya offside kwanza. Tuangalie kanuni ya offside. Kanuni ya offside inatafsiriwa mchezaji. Unajua kila mtu ana mtazamo wake kwenye kanuni ya offside.
Sawa.
Nafikiri nawe baadaye utakuja utatupitisha sasa kitaalamu zaidi.
Ikishakuwa kanuni, mtazamo ni wa kwako, kanuni inafanya kazi.
Yes, kanuni inafanya kazi.
Okay.
Cha kwanza lazima kwanza muangalie beki mpira anayekuja kupokea mpira na lineup ya, ina maana hapa nawazungumzia, twende vizuri. Nawazungumzia beki wa JKT Tanzania walikuwa wapi wakati pasi ya mpira inatoka. Kuanzia wakati anauachia mpira Morris Abraham, nani alikuwa offside wa kwanza? Ukiangalia wakati mpira unatoka kwenye mguu wa Morris Abraham, Simba wa Simba mweusi Jonathan Sowah alikuwa sawa na beki wa JKT Tanzania.
Okay.
Wakati mpira unapigwa wale mabeki wanaucheza, Jonathan Sowah ndipo mpira unawatoka Jonathan Sowah unamkuta mbele anaweka goli.
Lakini Jonathan Sowah wakati huo alikuwa kwenye eneo la kuotea au hakuwa kwenye eneo la kuotea?
Hakuwa kwenye eneo la kuotea.
Wakati ambao hana mpira.
Wakati hana mpira na mpira wakati unatoka, sina maana tunachoanza kukiangalia, tunaangalia mpigaji wa mpira kwanza.
Ngoja. Wakati ambao Jonathan Sowah, wakati ambao mpira ulikuwa kwa Morris Abraham na mabeki wa JKT walikuwa wanaenda kufanya coverage, Jonathan Sowah alikuwa kwenye eneo la kuotea au hakuwa kwenye eneo la kuotea?
Naam. Naam. Hakuwa kwenye eneo la kuotea.
Oh, kwa hiyo mpaka anaenda kureceive mpira hakuwa kwenye
Mpaka anakuja ndipo sasa wakati anakuja kureceive mpira tayari alikuwa amewatoka, amewaacha mabeki.
maanake wakati ambao mpira unapigwa Sowah pamoja na wachezaji wa JKT Tanzania walikuwa katika eneo kwa ambavyo
Walikuwa sawa. Walikuwa eneo sawa. Kwa mimi nilivyotazama kwenye picha za marejeo vizuri kabisa, nimeangalia kabisa, ukimwangalia kwanza mimi nilichotafsiri kwamba sio offside, na mtafsiri kwanza nani aliyepiga mpira ambaye ni Morris Abraham wakati anatoa pass.
Hawezi okay.
Wakati anatoa pass. Anatoa pass, ukiangalia Jonathan Sowah kwanza alikuwa amesimama Bennett na mabeki wawili. Baadaye ndo anawaacha wakati mpira uko miguuni mwao, yeye tayari ametangulia mbele yao.
Sawa.
Kwanza wao waliucheza mpira alafu baadaye akaucheza na Jonathan Sowah ambaye linakuwa goli.
Du. Bwana mtazamaji wa Dara Sports, wewe mwenyewe unaweza kawa uliutazama Mchezo vizuri, ukiondoa hisia zako, nini ambacho ulikiona katika goli ambalo alilifunga Jonathan Sowah ambalo pengine kama ulikuwa nyumbani unatazama peke yako, sisi ambao tulikuwa maeneo fulani hivi ya kujidai kipindi tunaangalia mchezo huu, wengi wao walinyanyuka na kusema ya kwamba mbona kama ile ilikuwa ni offside.
Offside
Jonathan Sowah aliuotea ule mpira, lakini ndugu yangu hapa Sani Sadam yeye anasema ya kwamba wakati ambao Jonathan Sowah anapigiwa ule mpira alikuwa yuko sawa pamoja na walinzi wa klabu ya JKT Tanzania, ndio maana mwamuzi hakuweza kulitafsiri kama offside. Kwa hiyo na ambaye anaona offside manake anamuona Jonathan Sowah alikuwa kwenye
kwenye eneo la kuotea, kwa sababu ile unajua yeye ana tafsiri tayari Jonathan Sowah ana receive mali.
wakati Unajua ile kamera ambayo ilikuja kuweka hivi, manake ikaweka hivi kwenye upana, ulikuwa unaona wawili wakati ambao wanafanya coverage, huyu alikuwa peke yake huko.
Hiyo unakuja kumuona baadaye tayari mpira ushawatoka miguuni. Guys, watu wabidi waangalie vizuri miguuni. Wakati mpira, yani wakati wale mabeki wale wamefanya coverage wameshindwa kuokoa mpira.
Yaani umeshatoka miguuni kivipi?
Kumbuka ule mpira umewapita miguuni wao wawili.
Kwa maana yake kuwatoka miguuni
Yes, ndipo Jonathan Sowah amesimama mbele.
maana yake akisimama mbele si ndio offside?
Hapana, clear mwanzoni tunaangalia movement ya mpira alikuwa nao sawa. Kwa ina maana hata kama aliwacha alikuja kuacha ni sentimita chache sana ambayo amekuja kuacha ndo anaonekana yuko mbele. Kwa ina maana mtu akiangalia vibaya anaona mbona kama yuko offside, lakini ukiangalia vizuri kabisa nafasi chache sana iliyopo kumtambua.
Bana, hamna shida. Okay, turudi kwenye goli ambalo mnyama Simba amefungwa kwa mara ya kwanza. JKT Tanzania inakuwa klabu ya kwanza msimu huu 25-26 kumfunga mnyama Simba kwenye michuano ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Naam.
JKT Tanzania wanamfunga Simba. Goli ambalo amefungwa Simba, moja ya kitu ambacho nilishawahi kuwaambia mashabiki wa Simba, Nabi Kamara ni moja mchezaji ambaye ni mzuri sana inapofika swala la kutoa pasi na kuanzisha build up.
Naam.
When it comes kufanya coverage, Nabi Kamara hana impact positive.
Naam. Sio naam.
Na leo alichokifanya leo, watu unajua wakiangalia vizuri goli ambalo wamefungwa, wakaangalie nani ambaye alikuwa na mchezaji ambaye kafunga goli. Yaani iko hivi kwenye mpira wa miguu, hata sasa hivi Dimitar Pantev baada ya game kuisha, yes tumeshinda, lakini akirudi kwenye screen yake pale anaanza kuangalia mpaka nimefungwa goli.
Naam.
Ili goli limefungwaje?
Ndio.
Si unajua ili goli limefungwaje?
Ndio.
Mpaka mpira unaingia kambani, wachezaji wangu wote walitimiza majukumu au hawakutimiza majukumu.
Naam. Ndio.
Ukimwangalia Nabi Kamara wakati ambao Simba wanaanzisha build up, yeye alikuwa na act kama center back. Kama ulikuwa unatazama vizuri game, yeye alikuwa anabaki katikati, Rushine ana stretch pembeni pamoja na Nangu ana stretch pembeni.
Ndio, yes, yes. Nangu ana stretch pembeni alafu anamwacha wao wanatembea.
Wakati huo Mligo pamoja na Kapombe tayari wamesha na hapa nilipata reason ya kwa nini mwalimu alichagua aina hii ya mfumo.
Naam.
Aliamini ya kwamba JKT Tanzania wengi watakuwa kwenye eneo lao.
Kwenye eneo lao ndio.
Kwa hiyo target ni kutengeneza pia na wewe idadi nyingi ya wachezaji kwenye eneo lao, kutengeneza combination play, movement za haraka na pasi za haraka ili muweze kuwafikia.
Wao kwenye box lao ili uweze naam
Ndio maana ulikuwa kama ukimtazama Mutale alikuwa na move fulani hivi nzuri nzuri uwanjani, madhambi yalikuwa ni mengi sana mpaka inafika dakika 33 JKT walikuwa wameconcede
kuwafikia. Naam. Yes, kwa Mtale, yes. Matumizi mengi ya nguvu uwanjani kwanza.
JKT walikuwa wameconcede madhambi 9, Simba alikuwa na madhambi 4. Kwa hiyo ukiangalia sometimes ilikuwa ni game fulani hivi ambayo fiziki zilikuwa
Manne zinatumika. Yes,
zinatumika sana. So ukiangalia move ya goli ambalo wamelipata JKT
dakika ya 60.
dakika 60, unarudi kipindi wanafika kwenye box la Simba, alikuwepo Mligo, alikuwepo Nabi Kamara, alikuwepo Rushine, Nangu.
Naam, dakika ya 60. Rushine Rek aliacha Rushine Rek wa kwanza.
Nangu ndo alikuwa anakuja, Nangu ndo alikuja kufanya marking wakati ambao Nabi Kamara yeye ndo alikuwa na mchezaji.
Mwisho. Na alikuwa karibu kabisa, ni yeye ndo alikuwa karibu sana.
Yani hata ile kuweka mguu Nabi alikuwa afanyi hivyo. Nabi alikuwa ameweka mikono nyuma kama mtu ambaye anaamini huyu mtu atashuti, kitu ambacho sasa hapa ndo unaona tofauti yake na Rushine.
Afanye mikono hivi, amegedi mikono atashuti ndio.
Yani Rushine anafanya vitu vyote kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Ana react kwa maana ya kukufuata, wakati huo tayari amefanya second option kwamba ikiwezekana ukapiga shuti mimi nitakuwa nimeficha mikono yangu, ila kwa sasa hivi nafanya hiki ambacho sasa.
Ndio. Mikono
Yani Nabi Kamara sio mtu wa kusema sasa anaenda kufanya marking. Ni kama mtu ambaye huwa anasema hebu ngoja mimi ni, yani kama yeye ana hesabu zake zingine kichwani mwake ambazo anaamini ndizo sahihi, kitu ambacho kimewagharimu Simba wakajikuta wanafungwa goli kwa sababu yeye ndo alipaswa kwenda kufanya marking.
na Ndizo sahihi. Kwa sababu ndo alikuwa karibu. Baada ya Rushine De Reuck kuachwa kwa pembeni kule, aliachwa, ina maana alirudi, aliporudi maana alirudi tena usawa wa kulitazama nini, kulitazama lango. Na alipofika mtu wa kwanza kabisa alikuwa anamuona vizuri ni Nabi Kamara. Kwa hiyo Nabi Kamara ndo alikuwa msaada wa kwanza kabla hata Wilson Nangu kufika kusaidia.
Ehe, ndicho sasa ambacho tunakizungumza.
Naam.
Nangu anakuja kufanya marking tayari akasha delay, mchezaji anapiga mpira, Yakubu hakuwa na chochote cha kufanyaje, cha kufanya.
Kesha ana shoot ndio. Yes, kwa sababu amefunikwa, alafu ule unaenda kugonga posti, alafu unaingia nani.
Of course nani Yakubu ilikuwa ni so amenikumbusha pia goli ambalo walifungwa na Young Africans kwenye ile game ya Ngao ya Jamii.
Naam. Niko naam, Ngao ya Jamii.
Ilikuwa ni the same goal.
Naam.
Yaani ukiangalia aliyekuwa na Max Nzengeli mpia alikuwa ni huyu Nabi Kamara.
Nabi Kamara
Yaani alikuwa na uwezo wa kumfanyia marking Maxi, akampoteza sasa concentration, Maxi akauacha mpira au akafanya kitu ambacho sio sahihi, lakini Nabi alikuwa kwanza alidash kama anafuata mpira afu akarudi nyuma.
na ya mpira sio sahihi. Yes.
Baadaye hapana, alidash alikuwa ni Shamu pamoja na Rushaini. Hawa ndo hawakuwa na communication nzuri, kwa sababu mnapoenda kufanya marking, hasa inapofika swala la mpira ambao unaonekana kuwa na pressure kubwa sana na upo langoni mwenu, lazima mtambue majukumu mawili, stopper pamoja na coverage, kwamba mmoja atafanya coverage, mwingine atakuwa stopper, kwamba wewe nenda, mimi nitalinda hapa, wewe kamfanyie marking, mimi kwa ni kesi akikupita I'm here, sawa.
Rushine ndio nani na coverage ndio nitalinda hapo ndio.
Lakini wale walideshi wawili wote, yani kwamba wote wameenda sehemu moja afu wote wakarudi baadaye.
Naam,
Sasa ndo wanaona mwaka mpira unakuja, ndo wanaenda kufanya ile.
coverage wakati wameshachelewa tayari.
So kwa hiyo walivyopitwa alikuwa ni Rushaini pamoja na Shamu. Aliyekuwa na option ya kuiokoa Simba kwenye ile game alikuwa ni Nabi Kamara, kwa maana yeye ndo alikuwa na Maxi Nzengeli.
Nabi Kamara Nzengeli
Mpaka Maxi anaopti kupiga, jamaa kufanya marking, alikuwa ananyosha mkono juu, kwa maana ya yeye anadili na mwamuzi, ni offside instead of kufanya marking kwanza.
kwamba ni offside, yani anadili offside kwanza, fanya marking alafu offside itakuja baadaye.
Musa Kamara ye mwenyewe alikuwa anajua ni offside, alikuwa anaamini hivyo, ananyosha mkono lakini anafika kufanya kwanza marking huko ananyosha mkono juu.
Naam, kufanya kwanza majukumu yake. Naam, mkono
Kwa kipindi anafika na anaokoa ile save, bado Nabi alikuwa ananyosha mkono na yeye bado alikuwa karibu na Max Nzengeli. Max anaopti kupiga ikamkuta Pacome, chuma, wanaandika Young Africans. So hata leo amefanya the same mistake ambayo niliwahi kuizungumza na leo pia imeonekana.
the same mistake. Naam,
Kwa hiyo unaonekana ni mchezaji ambaye ana impact inapofika swala la kufanya marking.
imeonekana
Yaani Simba wapasi kudipendi kwake.
kudepend kwa
Ila kwenye swala la kuanzisha build up ni mchezaji mzuri sana.
naam, mzuri na anaonekana akicheza vizuri kama kiungo, umemwona vizuri leo.
Yes.
Leo nafikiri watu watakuwa wamemfurahia zaidi.
Ni kama mwalimu alianza na namba 6 wawili kama umeangalia vizuri game
Namba 6 wawili, yes, Musa nani Kagoma na Nabi Kamara.
na Nabi Kamara, kwa sababu
Ukimwangalia Musa nani Musa Yusuf Kagoma alikuwa anasogea sana mbele, lakini alikuwa anarudi kwenye majukumu yake asilia, lakini muda mwingi alikuwa, alafu Nabi Kamara yeye alikuwa chini anacheza usawa na beki za Simba ambazo zenyewe zilikuwa zimestretch pembeni, kama kuna muda zinarudi, lakini muda mwingi zimekaa pembeni, alafu anawaachia wale watu wawili hawa, Shomari Kapombe apande na nani beki Antonio Mligo wafanyeje?
yeah, sure. No, okay. Yeah, and then Nani Anthony Mligo.
Wafanye majukumu ya mbele kusaidia kumsaidia. Ina maana kama kipindi cha kwanza Simba haikuwa na uwepesi wa kupata matokeo kwa sababu vijana walikuwa wengi kule.
Na huko ndicho ambacho Pantev alikisoma, ndio maana akasema akaamua kutengeneza na idadi nyingi ya wachezaji kwenye eneo lake.
Ehe,
Hata ukiangalia wakati ambao Simba walikuwa wanaanzisha build up, katikati ulikuwa unamkuta Kagoma pamoja na Neo Mahema.
Neo Maema.
Mmoja ni ball protector, mwingine ni ball distributor, kwa maana ya Neo Mahema.
Neo Maema anaweza naam.
Yaani kitendo cha Kagoma yeye kubaki pale, alafu nyuma yuko huyu Nabi Kamara.
Nabi Kamara
Ilikuwa ni maana yake ni kwamba ikitokea wakati ambao tunaanzisha build up, hawa wakatupora mpira, wewe Yusuf Kagoma ndo mtu wa kwanza kudili na hilo swala.
naam. Kodili ukishindwa sasa
Ila ukishindwa maanake Kamara yuko chini pamoja na Rushine na Nangu.
Kamara yuko chini na Rushine wanakuja kukusaidia. Naam.
Ila wewe na Neo Maema, wewe ni ball distributor.
Naam.
Wewe ndiye ambaye unapaswa kuianzisha mashambulizi. That's why ulikuwa ukiona mpira ukishafika tu kwa Neo Maema, ipigwi sana back pass, mpira unapelekwa mbele.
Naam. Mbele. Naam.
Mtafute Mligo na Kapombe, hawapo, wameshasogea mbele.
Hawapo mbele.
Na wakipata nafasi ya kucheza kama ambavyo game plan yao ilikuwa, Nangu naye ulikuwa unamuona anatoka anaenda mbele. Kwa hiyo nyuma unakuta amebaki Rushaini pamoja na Nabi Kamara.
Mbele. Naam.
Katikati kabaki Yusufu Kagoma peke yake.
Kagoma peke yake.
Kwa hiyo ukiangalia muundo wa Pantev leo, game first half ilikuwa ni kuwa na zaidi ya wachezaji 6 au saba kwenye eneo la JKT.
La JKT
Kitu kizuri ambacho sisi tunaita overload, kwa maana ya unaweka idadi nyingi ya wachezaji ili kufanya kile ambacho unakihitaji, kwa sababu ukiwaacha tu wakawa wanajilinda sana.
nyingi ya wachezaji. Naam.
Unajua bahati mbaya zaidi ni kwamba kwenye game kama hii ambayo zinacheza timu mbili zenye madaraja mawili tofauti, ukiwaacha tu wakawa wanajilinda sana, inafika paka game dakika ya 60 hivi, pressure ya mchezo inaanza kuwa kubwa kwako, kwao inapungua, kwa sababu ni kama wao game plan yao inaendelea kufanikiwa, ya kwako.
Naam. Ndio. Na washukuru sana, baada ya kupata goli dakika ya 60, Simba baadaye dakika ya 64 akalisawazisha, ikampa nafasi na uwezo tena ile nguvu nyingine ya kujiamini.
Yes.
Umeona kama kipindi cha pili chote kikabadilika kuanzia dakika ya 60 tu baada ya JKT kupata goli, mpira mzima ukabadilika.
Yes, hata goli la tulikuwa tunataka tulichambua pia goli ambalo ameifunga Nangu ni goli ambalo ukimwangalia golikipa wa JKT Tanzania ni makosa yake.
Nangu
Mimi kipindi mnaniambia Nangu of course kafanya kitu kizuri sana Nangu, lakini speed ya ule mpira haikuwa kubwa sana.
ndio haikuwa kubwa sana.
Yaani ilikuwa ni golikipa alikuwa amesogea sana mbele, jambo ambalo ilikuwa ni rahisi ule mpira kufika.
Ukiangalia aliweza kucheza ya kwanza ya Dese Mukwala kipindi cha kwanza kama unakumbuka, ni ya hivyo hivyo.
Angalia eneo alilokuwa amestendi, alikuwa kwenye eneo lake kabisa.
Yes, eneo lake, na akaweza kuicheza ya kwanza ya Dese Mukwala, lakini ya pili alikuwa amesogea mbele.
Sasa kosa alilolifanya ni kwamba alisogea mbele kufuata mpira. Target naelewa ilikuwa ni mpira, lakini hakuwa na uhakika wa ule mpira kwa sababu amesogea mbele then akastand.
Naam.
Yaani ukishasogea mbele it means you need to react kwenye ule mpira. Ule mpira ukishapigwa, yani kitendo cha kuona kwamba naweza nikasogea mbele nikaupata ule mpira.
Naam.
Yaani kitendo cha wewe kutoka golini ukasogea mbele, maana yake una uhakika ule mpira ukipigwa utakuwa sehemu ya kucheza ule mpira.
Ndio. Unaweza sema kucheza.
Sasa alisogea mbele alafu hakuhusika kwenye ule mpira, mpira ukaenda kumgusa.
Ndio. Kwenye ule mpira. Ni miongoni mwa vitu ambavyo sana magolikipa wanafundishwa. Golikipa huruhusiwi kutoka kwenye lango lako kama una uhakika, hasa mipira ya foul au mipira ya kona.
Yeah, sure.
Kama una uhakika wa kuucheza, huruhusiwi kutoka kwenye eneo lako, baki kwenye eneo lako.
Yeah. Bana, tukiutazama muda hapa tunaambiwa hebu tuimalize siku kama hivyo. Tunawashukuru sana nyinyi ambao mmeendelea kuichagua Dara Sports. Jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Hasani Sadam. Simba wamefanya kama vile ambavyo Arsenal huwa tunafanya siku zote. Nyuma ya kamera alikuwepo Paco. Mpaka wakati mwingine, bye.